Ni upendo uliokusukuma? Hisia zinaangalia muonekano wa nje, umbo la mtu, muonekano wake, mali alizonazo, elimu yake, vitu ambavyo baadaye vinaweza vikapotea. Wewe uliangalia kazi yake, lakini kuna muda anaweza akafukuzwa kazi. Upendo utabaki kuwa upendo hata bila kazi. Wanaonisikia waseme amina. Angalia ulisukumwa na nini. Lakini ngoja niwaambie, nikupe siri, wala hata usikate tamaa. Kuna watu tuliingia kwenye ndoa kwa kusukumwa kabisa na hisia, wala sio upendo. Na upendo umezaliwa tukiwa ndani ya ndoa. It is okay. Kwa hiyo hata wale mlioingia kwenye ndoa kwa kusukumwa na hisia, bado mnaweza mkachukua upendo mkiwa ndani ya ndoa. Ni sawa na wale mlioko makanisani na kwenye nyumba za ibada. Si wote waliomwamini Mungu walimwamini kwa kumpenda. Wako walioletwa na magonjwa ili wapone, walioletwa na umaskini ili watajirike, lakini katika kuletwa na hivyo vitu wamejikuta wamemwelewa Mungu na wamempenda. Kwa hiyo angalia ulisukumwa na nini. Namba 4, ulimpenda au mlipendana? Hebu vijana ambao hamjaingia kwenye ndoa mlioko hapo, naomba mnipungie mkono. Mnaonisikiliza mahali hapo. Sikiliza, chunga sana kuingia kwenye ndoa na mtu ambaye wewe unampenda lakini yeye hakupendi. Kwenye ndoa tunaingia kwa kupendana. Kuna mtu yuko kwenye uchumba, yeye ndiye anajifanya mtumwa mahali hapo. Yaani yeye ndiye kila siku anauliza umeamkaje, umeshindaje? Yeye hajawahi hata kuulizwa. Aisee, na kutia moyo. Hapa sio dunia ya Adam peke yake. Sasa hivi wanaume ni wengi. Wala sio dunia ya Eva peke yake, wanawake ni wengi. Usikubali kuwa mtumwa wa uchumba. Hakikisha mnapendana, sio unakomaa tu. Mwishowe kuna wadada wengine wanakubali kuolewa maana kakaka kamekomaa. Mwishowe anasema nimeamua kukahurumia kasije kakajinyonga. Unamhurumia wewe ni Yesu Kristo. Sikiliza, pendaneni, sio wewe tu mpende. Madhara ya kumpenda bila kupendwa, utakuja kuwa mtumwa kwenye ndoa, hata kusimanga. Nakwambia kwanza mimi nilikuonea huruma ndio maana ukanioa. Lakini uzuri hata kama ulinionea huruma simesha kuja. Lakini namba 5, ulihiari mwenyewe au ulilazimishwa? Kuna watu wanafosiwa na ase, peer pressure Kiswahili chake ni nini Pastor Butoke? Peer pressure. Msongo rika, yes, Msukumo wa rika. Watu wanakwambia, aise na wewe mbona miaka imeenda? Sasa hivi miaka 26, 30, mbona miaka imeenda? Nisikilize vizuri, naomba niliseme hili liingie kabisa katika akili ya vijana. Mwanzoni nilisema hivi, kwa kweli kwa kijana kufikisha miaka 30 plus kabla hujaoa au kuolewa ni changamoto. Nisikilize vizuri sasa hii, maana sitairudia tena. Ni heri uzeekee nyumbani kuliko kuingia kwenye ndoa kwa kusukumwa. Amua mwenyewe na Mungu wako ndipo ingie kwenye ndoa. Kama umenielewa sema amina. Maana kwenye ndoa ni mauti na uzima. Wewe jipeleke tu kama unawahi ajira. Kwenye ndoa hatuna mshahara. Usidhani kwamba eti nitakuta ajira imechukuliwa. Kule hatuna posho, hatuna per diem, hatuna sitting allowance. Kwenye ndoa kama unaona kabisa maamuzi yako hayajafikia kuoa au kuolewa, usisukumwe na mtu yeyote kuingia kwenye ndoa. Acha uamue wewe mwenyewe, muda wako ufike, halafu ingia kwenye ndoa. Angalizo, ukiamua kubaki hivyo uwe mwaminifu kweli kweli. Si unasema nimeamua kutulia nitaoa muda ninaotaka, alafu naingia bafuni masaa 3. Basi nazungumzia kuoga au? Namba 2. Zingatia mchakato wa kuelekea kwenye ndoa. Huu mchakato nao muusikie vizuri. Mchakato wa kuelekea kwenye ndoa. Je, ulitumia uongo au ulikuwa mkweli kwenye ndoa? Kuna watu ili wamkamate mdada wanasema mpaka uongo. Yaani mimi mnavyoniona hivi, unamuona yule waziri fulani, yaani yule na mama tumbo tumbo, sema tu baba tofauti. Kwa hiyo mimi nikikohoa tu waziri anaingia. Sikiliza, hata masikini wao wanaoa. Acha kujiproud, eleza tu ukweli. Mimi namshukuru hata mke wangu nilimweleza nikamwambia, naona wewe kule unakotokea mwenzangu kuko sawa, ila kwangu utalima vibarua, uko tayari? Ndio. Akaja na tumefunga ndoa wiki ya kwanza kibaruani, simple, mtoto wa watu, hakuna shida. Lakini si tunaishi mpaka leo tunadunda. Kwa nini ujipalie ujiko ambao wewe hauna? Mimi kwangu usinione sasa hivi niko kwenye ghetto. Yaani kwetu, kwetu, kwenu. Sema tu kweli, usiweke uongo kabisa kwenye uchumba. Ukidanganya kwenye uchumba utaulipa huo uongo baadaye. Lakini sikiliza namba 2, mlipata muda wa kuongea. Wale mlio kwenye uchumba nisikilizeni vizuri. Kuna janga ambalo shetani huwa anawapiga upofu mkiwa kwenye uchumba. Mnatumia dakika nyingi kuongea ujinga badala ya kupanga maisha.
Utashangaa tu viko kwenye uchumba, unajua wewe mwanya wako ni kama lango la kuingilia mbinguni, nikikuona naona kabisa Yesu Kristo. Yaani unaongea mpaka simu inachemka, lakini mlichokiongea cha maana hakuna. Kwenye uchumba ndio muda wa kupanga, mtazaa watoto wangapi, mtaishi wapi, ni nani atakayekuwa anatunza fedha, ni nani ambaye atakuwa anafanya hiki na hiki. Kwenye uchumba achaneni na maneno ya kishamba. Unajua hata usiku wa leo sikulala, nimekuota. Uliotaje kama hukulala? Uongo kabisa. Unajua wewe siku kiniacha mimi nitakufa. Huo ni uongo, uongo, uongo bwana, huo ni uongo. Kwa hiyo angalia mnazungumza nini kwenye uchumba. Ushauri. This is very serious. Ushauri. Kwenye uchumba epukeni kuongea masaa mengi, hasa nyakati za usiku. Mnapandisha zinaa na uasherati bure. Unajua hivi wewe umeshalala? Ndio, umelalaje? Mguu uko kwenye ukuta, mimi mwenyewe nimeuweka huku juu, mimi huko magharibi. Halafu pepo liko hapo pembeni nasema yes. Alafu naambia unajua kwa kweli ni kama harusi inachelewa chelewa. Ongeeni mambo ya maana, salimia. Halafu ngoja niwaambie, oh, asante Yesu amenikumbusha hiki. Mkiongea maneno matamu sana kwenye uchumba, mnamaliza akaunti ya maneno kwenye ndoa. Nyichezeni tu mje muone. Ndio wale wakiingia kwenye ndoa wanabakiza habari za asubuhi salama, umeamka salama salama, uwe na siku njema. Maana maneno matamu yote uliyamaliza kwenye uchumba. Kwa hiyo wale mlioongea maneno matamu kwenye uchumba, mkifika kwenye ndoa akikwambia siku hizi hauna maneno matamu, mwambie tulimalizana kwenye uchumba. Biashara kwisha. Usimforce mchumba kukupa maneno matamu, huyo sio mwenzi wako, utayakuta kwenye ndoa. Kama umenisikia useme amina. Yes. Sikiliza, kwenye uchumba, je, kuna tabia mbaya ulizozificha? Uwe muwazi. Sasa hapa naponisikia vizuri, ninaposema kuwa muwazi simaanishi ueleze mpaka vitu ambavyo kwako vitakudhalilisha. Amekuchumbia leo, kesho umeshamweleza siri zote. Ninamshukuru Mungu kukupata wewe. Yaani mimi kwetu ndugu yangu, mama mwenyewe alikuwa mchawi, ameacha juzi juzi tu. Mimi mwenyewe nilizaliwa tu kwa bahati mbaya, mama alibakwa. Yaani mimi kwetu ni shida. Unajimwaga, likija kukuacha linaeleza siri zote. Usiwe mjinga kwenye uchumba. Weka breki, weka pazia, lakini usifiche tabia mbaya kwenye uchumba. Yaani mweleze tu ukweli kwamba unanisikia hivi ninavyozungumza. Hasa wadada, hiki ndicho huwa mnatupiga sana. Kwenye uchumba kana lugha nzuri. Umeshakula my dear. Unajua kwa kweli hapa nilipo, jamani baba, usile ugali, kula basi tu mayai. Ukiingia kwenye ndoa sauti inabadilika. Utashangaa sauti inakuwa kama mwimbaji wa bass. Hello. Baba fulani, unasemaje? Ongea haraka niko kazini. Zile sauti za kulegeza za kwenye uchumba zimeenda wapi? Muulize mwenzi wako, alo, umeipeleka wapi ile sauti? Maana kuna wakati zinaishia tu kwenye uchumba. Usifiche. Namba 4, mlipata ushauri wakati mlipokuwa kwenye uchumba, mlipata ushauri. Namba 5, mlianza ndoa kabla ya ndoa. Nipungieni mkono kama mnanisikia, kuna kitu hapa nataka niseme. Mlianza ndoa kabla ya ndoa. Hili janga ni kubwa sana kwa vijana wa leo. Kuna tatizo la vijana wengi kudhani kwamba ili wapendane vizuri ni mpaka waingie kwenye uasherati kabla ya ndoa. Kijana anakuambia kama kweli unanipenda nipe mwili wako. Naomba nikupe angalizo. Ni wachache sana walioolewa na wale waliowapa miili yao. Wengi wameambulia tu kulia na kusema sasa mimi nimemuonyesha utupu wangu ameniacha. Sasa wewe nikwambie, wewe umeshamvua samaki kumtoa baharini. Utawekaje tena ndoana kwa samaki aliye huku nchi kavu? Tunaweka chambo kwenye ndoana akiwa baharini. Ukishamleta hapa kwisha habari yake. Wewe jirahisishe tu. Ninawatia moyo vijana mnaonisikiliza mahali hapa, kama kuna kitu cha kulinda chenye baraka nyingi ambacho hata mbingu zinashangilia ni pale unapoingia kwenye ndoa kabla haujafanya ndoa. Sasa sikiliza, tungekuwa ni kipindi cha Waebrania, wao ukiulizwa ukasema ni kweli nilishawahi kutembea naye, ulikuwa hauvai shera, ulikuwa unavalishwa nguo nyeusi, ishara ya kwamba huyu alishaasi. Sasa sisi leo wanavaa shera na wakati mpaka na wasivyo na aibu wana machi kabisa. Na vele, kumbe yalishameremetana mapema zamani kabisa kule. Hakuna chochote. Sasa tuje tuanzishe mchakato huo, mwe mnavaa nguo nyeusi. Sasa ngoja niwaambie. Sikiliza. Kuna maneno wachungaji huwa wanawauliza kwenye premarital counseling. Naomba muyasikie vizuri vijana mnaoingia kwenye ndoa. Anawauliza kabisa, je, mlishawahi kukutana kimwili? Kama mna akili wa chumba, Huo ndio muda wa kutengeneza yaliyoharibika. Mwambieni kabisa mchungaji, kwa kweli tulishavamiwa. Na kwa kweli ninaomba utuombee Mungu atusamee. Na lengo la wachungaji kuwauliza sio kuwazuia msioane. Anataka vunje laana ya kile mlichokianzisha vibaya. Sasa kuna watu wanajifanya ni wajanja. Pastor, wewe unavyotuona sisi ni wakuzini sisi. Hapana. Yani pastor. Hafu wanabonyeza eti si tulishakutana kweli? Hakikisha umesema ukweli. Angalizo, kipime kichwa cha mchungaji unayemweleza ukweli. Maana kuna mwingine utamweleza ukweli atavunja ndoa yako pale pale. Angalia kichwa cha mchungaji unayemweleza ukweli. Ushauri wangu, msiingie kwenye ndoa kabla ya ndoa. Tusonge mbele hapa tumalizie. Tukio lenyewe la ndoa. Nini kilikuwa kipaumbele wakati mnaingia kwenye ndoa? Ni harusi au ni ndoa yenyewe? Maana siku hizi vijana wanadili na ile sherehe. Nataka watu waje, tule vizuri, twende kwenye ukumbi, tutoke out. Sikiliza. Ni nini kilikuwa kipaumbele? Harusi au ndoa yenyewe? Namba mbili, mlidumisha utakatifu wa ndoa wakati wa tukio la ndoa? Namba tatu, je, kuna baraka mlizikosa wakati wa tukio la ndoa? Kudumisha utakatifu maana yake ni nini? Tumeona leo jinsi ndoa zinavyoharibiwa, wana machi makanisani wakiwa vizuri, ninazungumzia upande wetu wa Kristo, wako vizuri, wana machi, lakini wakishafika ukumbini pombe zimo zinanywewa, wala wana shida, miziki ya kidunia inapigwa, yani Yesu anabaki kwenye mlango wa kanisa, halafu ukumbini wanasema sasa Yesu usiwe na wasiwasi, wewe baki tu pale Yesu, kule tuachie sisi. Hapo ndipo bibi harusi aliyekuwa anainama anaapishwa, unampenda ndio. Sasa kule ukumbini ndipo ameshabadilika, sio yeye. Kiuno kimekuwa kama hakina springi, ni kama hakina misuli, ananing'inia tu mpaka baba mkwe anasema. Na dunia ya leo sijajua nini kimebadilika. Zamani wakati watu wanaoana, upande wa baba na mama wanaoozesha wao walikuwa wanalia, ila wanaooa ndio wanafurahi wamepokea mwenzi. Leo ni kinyume, wanaoozesha ndio wanashangilia. Utakuta mpaka mama wa binti kobyara mayo kobyara, anashangilia nini? Umewatua mzigo, nenda kahangaike nalo. Dumisha utakatifu wakati wa tukio. Kwa hiyo kuna baraka gani ulizozikosa? Ngoja niwaambie vijana ambao mtakuwa na akili ya kimbingu, unapoingia kwenye ndoa usibague watu wa kuhudhuria kwenye harusi yako. Achana nalo ulimbukeni wa kusema natoa kadi kwa wenye hela. Kwenye harusi yako ndio muda wa kualika vilema, viwete, wajane, wagane. Hao ndio watabariki ndoa yako kwa jina la Bwana. Achana na ile habari ya kusema nataka mshiko mkubwa. Anyway, mimi simo, nilikuwa natoa tu ushauri. Mambo ya kukumbuka. Usitumie hisia. No. Hizo naomba niziache, nimalizie hapa kwa sababu ya dakika. Sikiliza. The Ministry of Healing ukurasa 359 anasema kabla ya kuchukua wajibu husika katika ndoa, vijana wa kiume na wa kike wanapaswa kuwa na uzoefu wa maisha. Uwe na uzoefu kwanza wa maisha. Halafu hapa anasema kuna hii nukuu ambayo naitafuta hapa. Aha. Sawa. Kujifunga na mtu asiyeamini ni kujiweka katika eneo la shetani. Wale vijana mnaosema nimemhubiri akasema nikimkubali atakuja batizwe. Shetani alishawahi kubatizwa. Simameni tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, tusaidie tunapozungumzia swala la ndoa. Ni swala nyeti sana. Wasaidie vijana wanapoingia kwenye ndoa, wadumishe utakatifu wa ndoa. Wasiingie kwenye ndoa wakiwa walishaingia kwenye ndoa tayari. Neema yako iwe nasi, na wale tulioingia zamani tupatie kufanya upya ndoa zetu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kushukuru. Amen.